Ndugu Wananzengo, naomba mnisikilize kwa makini. Huyu ni mjukuu wangu ambaye alikuwa ameenda mjini kutembea na amerudi, ana siku chache tu, lakini hapa alipo ni mgonjwa, ana magonjwa yale makubwa haya ambayo yamekuja juzi juzi haya ya kisasa haya. Na hapa mimi ninategemea kuondoka kwenda safari. Ninaomba sasa, kwa jinsi tunavyoishi na nyinyi vizuri, mwenye kupata uji, mwenye kupata embe, mwenye kupata ndizi, mnamsaidia mpaka nitakaporudi.
Mwanangu, kile kikao kule kilikuwa kinahusiana na nini?
Be mama. Ungekuwa unajua na yeye na wewe ungeendako sijui ungetokako mapema sijui ungefanyeje. Yule mzee si mwijukuu wake amekuja wa mjini. Sasa amekuja anaugua ugonjwa lile likubwa. Bani mimi kwa kuangalia lile niliukimwi bani.
Ukimwi?
Ndio.
Kwa hiyo ametembea siku zote huko mjini, amepata ukimwi, amekuja pale kwao.
Ndio, alafu babu yake sasa anataka atokepo.
Alafu hiyo mgonjwa anamwachia nani?
Atuachie sisi tuwe tunamhudumia.
Yaani sisi tumhudumie yeye, alafu babu yake anatoka. Hiyo inawezekanaje?
Lakini mama, tukachimbe tu manumbu tumpelekee tu madogo kula.
Viazi vyangu mimi nije nikute umebeba viazi eti umevipelekea kule mgonjwa au kikombe cha uji, hii nyumba itakushinda na hapa utahama. Sijui tunaelewana?
Nilikuwa tuna kujaribu na wewe ni kuangalia utasemaje. Maana kwa roho lako hilo huwezi na ukakubali bana.
Siwezi nikakubali na sitakubali na wala haitatokea. Sitaki kitu chochote kitoke hapa kinachohusiana na hapa. Sitaki kitoke hapa eti kiende huko.
Kwanza hayo manumbu si tunayategemea tuyakate na mamichembe, tunahangaikaga huko mbele.
Na michembe ilivyokuwa mitamu hivi.
Yani, au tulipeleka hilo li ugonjwa la ukimwi.
Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza ugonjwa wa ukimwi tangu lini akala michembe na nayo manombo yako atayala lini?
Lakini mama lile linakohoa lakini ni lizuri. Nililitamani hadi liwe li mume langu.
Hilo ligonjwa lile lenye ukimwi hilo.
Ndio.
We! Tena uishie hapo hapo. Nisije nikasikia kauli hata siku moja. Sijui umenielewa?
Mimi mwenyewe mama nililipenda tu, useme lilikuwa linakohoa kohoa tu. Yeah.
Tena ukome. Kama ulivyokoma siku ya mwisho na kutoka kwenye ziwa langu. Sijui umenielewa?
Nilikuwa tu nakutania mama nione utasemaje, maana we naye. Na yule mwanaume mwingine sasa anataka aje ajitambulishe.
We, aje ajitambulishe wapi?
Si hapa hapa nyumbani.
We. Nilishakwambia huyu kijana hapa simtaki.
Lakini mama wana waletana mang'ombe.
Mang'ombe kitu gani? Ng'ombe mimi sizitaki. Tutaishi na maisha yetu hapo tuliyoyazoea. Sio tutegemee ng'ombe zake. Wewe nimekuzaa mimi, tangu nimekubebea mimba mpaka nimekuzaa. Tujawahi kutegemea ng'ombe za yule, lakini tunaishi aya hapa hauli.
Ndio maana tunakaa masikini tu mnakatana mamali. Yeah.
Nimekwambia huyo baba hapa simtaki.
Nimekuelewa mama, sawa.
Sitaki hata wewe uende.
Siendiko na mimi.
Nadhani umenielewa.
Sawa mama, nimekuelewa. Hata mimi yani sikanyagi huko kabisa.
Haya.
Basi nikafika pale kwenye kikao nikikalisha kitako changu nasubiria mada kuu inayoongelewa. Basi yule mzee basi kaanza. Oh, sijui nini, mjukuu wangu katoka mjini anaumwa gonjwa. Kama unavyonijua mdogo wako, nikaanza kuchanganua gonjwa gani ile analoumwa huyu. Kaendelea basi. Mimi hapa nina safari, naombeni mwenye chochote, mwenye uji, mwenye ugeri, sijui mwenye wali msaidie. Nikasema wewe pumbavu. Mimi nimsaidie huyo mtu? Mimi siwezi nikajikalisha kitako changu hapa eti napika nipelekee yule mtu. Mimi siwezi. Kama wataweza ni wengine.
Mdogo wangu, kwani babu yake amesema anaumwa ugonjwa gani?
Yaani dada, yaani sio swali anaumwa nini? Yaani yule mtu ukimwona tu kabisa, yule ana ngoma. Sasa yule mtu ana ngoma, yule kashagusanisha, kashanasa, yule ana ukimwi. Maana angekuwa magonjwa mengine yule. Kule mjini kuna mahospitali mengi tu tena mazuri. Yaani yana dawa zote. Kwa nini amekuja huku kijijini? Si anasubiria tu siku zake zifike, si tuuzike tayari. Kwa amekuja tu kukufa shoga yangu.
Hana kingine. Kwa hiyo ndio hivyo dadangu. Sasa mimi nakupa habari. Ndio siku sijui nakutana naye huko mtaani, eti yeo kaka sijui anakutongoza na unamkubalia. Shoga utanasa. Ninakwambia hapa utanasa. Na mimi habari hizo sijui za kukaa kitako hapa nianze kukuhudumia siwezi. Sasa kaa naye mbali. Najua humjui ila utakuja umuone. Sijui unanielewa? Kaa naye mbali kabisa, yule ana ngoma dadangu.
Sasa mdogo wangu, kama babu yake akiondoka, si tuwe tunamsaidia tu jamani, mkaka wa watu jamani.
Wewe hizo huruma zako hizo za ajabu zitakuponza, ndo nakwambia hivyo. Jirekebishe, usiwe na huruma mtu umuelewi.
Wewe
Humjui akujui, achana naye.
ushaanza mdogo wangu na wewe jamani, roho mbaya hiyo jamani.
Acha niwe na roho mbaya yangu ndugu yangu. Hujazaliwa naye yule, usiwe na huruma kama hivyo, hujazaliwa naye. Wewe sasa jikuta unawaza kazanio na msiba. Sasa mimi pale kwenye kikao pale dada, tulikuwepo wachache. Unajua tulikuwepo wachache. Sasa kama unavyonijua kumbe mimi ambavyo napenda kusambaza ubuyu, naenda kutangaza kila mtaa. Ndio naondoka hivyo kila mtaa naenda kufikisha, naambia kwa fulani kuna mgeni jamani, yule mgeni tayari kashanasa. Ndio naondoka hivyo. Naanzia hapa hapa ili hapo anza kunisikia. Jamani, mjukuu kwa fulani ana ukimwi. Ndio naenda hivyo, naanza kutangaza jamani ana ukimwi. Mjukuu wangu si katoka mjini anaumwa, si msaidie. Unajua nilikuwa namfikiria yule babu, yani hata simmalizi.
Unajua ili upate msaada sahihi ni lazima uwe mkweli. Unajua hilo. Kwa hiyo yule babu alichokifanya ni kwamba awe mwazi, sawa? Kaongee ukweli ili mjukuu wake apate msaada ambao ni sahihi pindi ambapo yeye atakuwa hayupo. Umeelewa?
Msaada gani wewe unahisi msaada gani? Kuna mtu hapa atakuwa anapika chakula anampelekea yule mtu pale. Yaani kabisa kama mimi hapa, hiyo shughuli shoga yangu mimi hata siwezi. Unajua siwezi. Ya kupikia mtu mmoja kama yule, sinaambia eti amka kula. Mimi huyu siwezi hiyo shughuli.
Kila mmoja na moyo wake. Umeelewa? Kwa hiyo wewe kama moyo wako yani hautaki kufanya, mimi hautaki kufanya, lakini kuna mwingine yani anatamani kufanya. Kwa hiyo tusizungumzie vitu ambavyo hatujui Mungu alivyopanga. Yaani ukikaa kweli picha inajirudia kwenye kichwa.
Hivi yaani wewe unahisi labda yule mtu anaumwa nini? Maana mimi kwa kumwangalia yule, mimi nahisi labda ana ukimwi. Maana anavokoa. Mimi jana ilivyokuwa na koa, yani natamani yani nitoke pale nisogee mbali kabisa, maana alikuwa ananirushia mate. Yeye unajua nilikuwa natamani nimsute pale pale, sema basi tu kwa heshima yule babu yake. Nikamwa nimwache. Nikae kimya.
Sasa sisi tukihukumu yule kama ana ukimwi, madaktari wanafanya kazi gani? Ile ni kazi ya madaktari, shoga yangu. Sisi tufanye umbea wetu huku, tutulie tu sehemu zetu. Hiyo kazi ya madaktari.
Wewe unataka kuzidi. Mtu kabisa unamuona, anajulikana kabisa kwamba anaumwa nini, au kwa kuona muona yule kwamba ni mnene aweza kaugua ukimwi, si ndio? Sasa hivi shoga yangu, sasa hivi kuna dozi. Mtu anakunywa dozi unamuona kibonge, eneo unajua kwamba ni mwili wake, kumbe midawa.
Tuongee vya ukweli kutoka kwenye mioyo yetu. Hapa kijijini hakuna wagonjwa ambao waga wanaugua wanakuwa mahututi. Na je, kweli waga wanatengwa? Hamna. Kwa sababu watoto wanaogopa vikatoka mjini basi watu wanashtuka. Ah, katoka mjini sijui nini wapi.
Nikitoka hapa nyumbani, labda kama kuna umbea shoga yangu, ndo naanza kusambaza wa moto moto kabla hujapoa kama unavyonijua.
Ina maana hujui kama leo uwanjani kuna ngoma?
Ngoma?
Ndio.
Wapi sasa shogangu? Mimi hapa nilikuwa sijui, ndo kwanza unanipa habari.
Hey.
Usiniambie. Si unanijua? Naomba tukutane.
Nakuelewa mama.
Mimi nilikuwa sijui, ningejua. Mbona mapema hapo ungeniona asubuhi na kuja kuleta taarifa.
Wametangaza mbona? Yaani ukimaliza hii bakuli yote lazima urudi kwenye hali yako ya kawaida, sawa? Jikaze mwana. Kakaangu jikaze, utakuwa sawa. Nini? Nikuletee nini? Zungumza basi, unanipa wakati mgumu. Pole. Hivi nini hasa ambacho kinakuwa ni kinakusumbua sana kwenye mwili wako? Basi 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 jikaze, basi jikaze. Lakini mimi nakuuliza ili nijue nini hasa, nijaribu kuongea na daktari ili niwe nakuletea dawa kwa ajili ya kitu ambacho kinakusumbua zaidi. Sasa unapoendelea kuwa kimya, yani unanipa wakati mgumu sana unajua. Kunywa uji kwanza. Sasa ukikataa kunywa uji nini kitakusaidia kakaangu? Pole.
Pole, pole basi jikaze. Kunywa, yani hiki ndo chakula pekee ambacho naona kidogo unajitahidi. Kunywa uji, jikaze. Pole kakaangu, kunywa uji. Pole, pole. Nini? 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 Pole, jikaze. Pole. Nini unataka? Nini? Zungumza nini? Nini? Pole, pole. Pole mwana, pole. Nini unataka nikuletee? Yaani dawa zako ziko wapi ambazo wewe unatumia? Sema sasa ni dawa gani ili nikuletee?
Hivi kwanza wewe unafaidika na nini labda? Yaani wewe unahisi yani unafanya nini? Labda kuna kitu cha maana pale unavyomhudumia yule. Kuna kitu gani atachokusaidia wewe? Afu yani mimi nashangaa unajifanya una huruma. Yaani kabla hata wewe yani una huruma na familia yako, unajua unaipambania familia yako, unampambania mtu baki ambao humjui. Sasa mimi sitanyamaza kwa hili. Nitatangaza kila sehemu. Nitazisambaza mtaani kote. Yaani hapa nimesambaza nyumba hizi mbili na bado sasa. Yaani mimi unajua kwanza mimi yani hata sikuelewi. Yaani siku ya kikao ulikuwepo. Kinachoongelewa unakielewa lakini bado unajifanya unakielewa. Yaani unakuwa kama mgumu kesho gangu.
Naomba usikilize kwa umakini. Mimi huwa natoa msaada pasipo kuangalia malipo yangu, cha kwanza. Maana anayetoa malipo ni Mwenyezi Mungu. Hata yule kijana asiponilipa mimi, Mungu atamlipa mtu mwingine. Mimi kwangu ni faraja. Unaelewa vizuri? Hayo malazi aliyokuwepo nao yeye kama ni makubwa kiasi hiko mpaka wanakijiji wote mumtenge, basi mimi ningelikuwa nimeshakufa. Lakini kwa nini nipo hai na nakaa naye kila siku namhudumia? Kwa nini nipo hai? Wewe sambaza, umenielewa? Kitu ambacho wewe unakipata ukisambaza kwa wanakijiji, mimi sikijui na sihitaji kukijua. Na kitu ambacho mimi nakipata kwake ninavyomsaidia hakina faida hata ya kukwambia. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo endelea kusambaza na nitaendelea kumsaidia na sitakaa nikakoma maisha yangu.
Shoga. Yaani mimi unajua, yaani wewe ni rafiki yangu lakini yaani nafikia stage sikuelewi. Sijui unaelewa? Yaani usiwe kama Mungu mke bwana, yule ni mtu wa kuja, yaani uelewe kwanza anagonjwa gani. Lakini wewe unajifanya yani sijui unakueje, yaani unakuwepo yani wewe ndio binadamu. Sisi mbona hata kwenye hiki kijiji tumemsusa. Wewe ni nani? Yaani wewe ni Mungu au? Wewe ni Mungu? Mkuwa basi unajielewa. Yaani unashinda kuhangaika na familia yako, unahangaika na mtu baki ambaye hawezi akakusaidia kwa chochote. Hivi unajielewa kweli? Kaa ufikirie basi, yani ujione unavyovifanya, yani haviendani na mwili wako ulivyo. Yaani unafanya matendo ambayo hayaendani hata na mwili wako ndugu yangu.
Wewe hebu acha kunitukia hapa, sawa? Niwe Mungu mke, Mungu mume, sijui ni dubwana la aina gani. Ni maisha yangu mimi. Umeelewa vizuri? Halafu familia yangu ni dili na familia yangu. Kwani kuna mgonjwa kwenye familia yetu ambao mimi nimemwacha? Labda nimemtelekeza naumwa nikaenda kumjali yule mkaka? Hapana. Moyo alionipa mimi Mwenyezi Mungu sio moyo wako wewe na hauwezi kuwa wako. Huu ni moyo wangu mimi. Na nimeuiwa nimsaidie, nitamsaidia hata toke nani azungumze. Nitamsaidia, ndiyo malezi niliyopewa. Ndio jinsi nilivyofundishwa kuishi na wanadamu. Na sio yeye tu, yoyote akiwa na shida na uwezo wa kumsaidia. Ndivyo nilivyo. Sasa wewe dubwasha usiyejielewa, sawa, wa kujiona wewe ni mti usiyeugua, wa kujiona wewe ni chuma hapa duniani umekuja kuota hautapata maradhi. Endelea kusambaza hizo habari zako, sawa? Na ukichoka kuzisambaza hizo habari, utaweka kituo, ila kwangu mimi sikomi. Na kama safari ndo kwanza nimepanda mlangoni, bado hata basi halijaanza kuondoka. Upo?
Sawa? Mwana kulitafuta ni mwana kulipata. Sasa wewe endelea.
Basi toka kwetu.
Na natoka na taarifa naenda kuzifikisha.
Toka bwana, acha kuniambia.
Na ndo naenda hivyo.
Mimi nimejua umekuja hapa kunishauri vitu. Ondoka basi.
Nitazifikisha.
Nenda. Yaani binadamu wengine, mtu kaugua, kwani yeye ni wa kwanza kwenye ulimwengu kupata malazi? Au yule ana malazi gani? Nimekaa naye siku ngapi nenda kwake, nimeshindwaje kufa? Basi nimeshindwa kwa malazi yake, yeye ana malazi sana, nimeshindwa hata kutembea, au malazi yake ni makubwa mno. Eti oh, utazidi kusambaza sambaza, basi tuone utakachokipata. Na siku nyingine usije hapa kwetu mbwa mmoja wewe. Wewe umbwa, nisikuone. Kama nitakupata kigoda, nimezani umekuja kunitaka lazi mie. Mshenzi, nimempa na kigoda chetu. Unasikia sasa? Naomba tu leo ujitahidi hiki chakula ukimalize chote, sawa? Sawa. Jitahidi hivyo. Jitahidi ukimalize, sawa? Umeona saizi unaanza kupata wafadhali. Ukiwa unakula chakula unamaliza kakaangu, lazima urudi kwenye hali yako. Sawa? Kula tena. Sawa.
Mungu nipe nguvu jamani, nipe nguvu Mungu wangu, mimi nishinde. Sasa mtu yupo katika hali hii, babu yake kaondoka kamwacha katika mazingira haya. Mimi namsaidia vipi mimi? Hajamwachia hata senti 5 ndani Mungu wangu mimi. Wana kijiji wote hapa sasa hivi hawamtaki, na yeye mwenyewe hajielewi, haongei hapa alipo. Kakangu, jikaze tu ule. Mimi basi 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 utapona. Sawa? Sawa, nitajitahidi nikutafutie dawa, utapona, utakuwa kama wengine. Sawa kakangu? Jikaze, jikaze tu. Kwani babu yako anarudi lini? Pole, unafanya niongee maneno makali kwa sababu napitia changamoto. Jikaze mwaya, utakuwa sawa. Sawa kakangu? Pole mwaya, wewe ni mzima, kula. Kula sasa. Ukikataa chakula mimi nitafanyaje sasa? Pole. We kaka. Kaka. Mimi sio kwamba sikupendi, mimi nakupenda sana kakangu. Sasa unapokataa kula ndo hapo unaponikwaza. Huongei, hauli. Sasa utaishije? Maisha gani utakayoishi? Nani atakaye kusaidia sasa? Na babu yako kaondoka kakuacha kwenye hii hali, hajakuachia kiasi cha pesa. Mimi nafanyaje? Mimi ninachokipata msaada wangu ndo huu. Sasa inabidi tu ule upate nguvu mwenzangu, rudi kwenye hali yako. Mimi mwenyewe hapa sina chochote. Msaada wangu ndo huu kwa kweli. Jikaze tu ule. Jikaze tu kwa kweli. Haya, kula mwana, utapona.
Baba,
Ndio.
ni kutokana na hizi habari ambazo zinaendelea kutapakaa mtaani zinazohusiana na huyo mgonjwa. Lakini Nurat anaonekana kuwa mstari wa mbele kumhudumia yule mgonjwa. Utadhani wamezaliwa tumbo moja, utadhani wanachangia udugu wa aina yeyote. Hivi baba, wewe hili unalionaje? Unalichukuliaje hili swala?
Kumbuka mwanangu, huyu dadako aking'ang'ania kitu ameng'ang'ania. Ninaonekana sijui kulea. Sasa kwa hali hiyo, nenda kakae naye uongee naye, labda unaweza ukapata jawabu.
Sawa baba, mimi kwa nafasi yangu nitakaa, nitaongea naye, nitamsihi na sitatumia nguvu awali, lakini kama atang'ang'ania itabidi nguvu zitumike. Siwezi kukubaliana na aibu ije kwenye familia yetu baba. Kuna watu wangapi hapa? Si wote wangemsaidia? Kwa nini yeye tu? Yaani imefikia kipindi unapita sehemu ukikuta watu wakikuangalia tu unahisi lazima wanakuangalia kuhusiana na hilo swala. Mimi siwezi kuvumilia baba.
Hapana. Kutumia nguvu sio suluhu. Wewe nenda kaongee naye tu kwa upole, utumie hekima sana, maana ukitumia nguvu italeta picha mbaya. Kumbuka dadako amerithi tabia ya mama yenu. Mama yenu tuliwahi kufikia muda wa kugombezana kwa sababu ya huruma kama hii hii. Alikuwa anadiriki kuchukua chakula, mimi wakati mwingine nashinda njaa kwa kumhurumia jirani, hana chakula, naiba chakula anapeleka pale, lakini hatima yake nilimzoea. Ndiyo maana nikiona haya ya mdogo wako sishangai sana. Kwa hiyo yote hayo nakuachia wewe.
Baba, naomba niseme kwamba limekwisha. Nitafanya kila ninachoweza kuongea naye Nurat. Najua atanielewa. Kama kijana wa hapa najua hakuna aibu itakayotupata. Asante baba. Nurat, nasikia kwamba wewe huwa unakwenda kule kwa yule mzee ambapo kuna yule mgonjwa. Unaweza ukaniambia huwa unakwenda kufanya nini?
Kaka, sisi wakati tunaendaga kumsaidia yule mkaka kama nani babu yake tu alituombaga siku ile kwenye kikao.
Kumsaidia unamaanisha huwa mko wengi, sio?
Ndio kaka, yani waga mwenye viazi, mwenye wali, mwenye kuni, tunamsaidia.
Sasa kama kuna wengine ambao wanamsaidia, kwa nini wewe uwe miongoni mwa hao wanaenda kumsaidia mtu ambaye hujui katoka wapi, anasumbuliwa na maradhi gani? Alafu kitu kingine kibaya zaidi ni kwamba yule tumetangaziwa kijiji kizima tena na babu yake. Lakini cha kushangaza, baada ya kuwatangazia sasa, babu yake kaondoka, amewachia jukumu wana kijiji. Nurat, wewe ni mdogo wangu na nakupenda sana. Najua unachokifanya unafanya kwa wema na ni sehemu ya maelekezo ambayo ulipewa na marehemu mama kabla hajafariki. Nikuombe kitu kimoja. Mimi na wewe hatujui yule katoka wapi na hayo maradhi anayoumwa ni maradhi gani. Lakini pia tambua kuna maradhi mengi sana. Kuna maradhi ya kuambukiza. Unaweza ukaenda bahati mbaya ukaambukizwa, mdogo wangu. Kitu kibaya zaidi, mimi na wewe ndo tumebaki kama ndugu tukiwa na baba yetu. Nurat, hebu naomba usijihusishe kwenye swala hilo zito. Una mambo mengi ya kufanya. Kuna vitu vingi vya kufanya hapa nyumbani. Ninakusihi kama mdogo wangu, kwa sababu nazijua changamoto zetu sisi vijana. Siwezi kumhukumu yule kwamba anaumwa nini, kwa sababu mimi na wewe sio madaktari. Ila sio dalili nzuri alizonazo. Kwa hiyo hebu jaribu kukaa mbali na hilo.
Kumbuka yule ni binadamu. Mimi nahitaji tu kumsaidia kwa nia njema.
Nurat, najua unayafanya yote haya kwa nia njema, najua kabisa. Lakini hebu angalia mtu mwenyewe unayemsaidia katoka wapi? Kwa nini uwe miongoni mwa watu ambao unataka kujionyesha wewe unaweza kumsaidia sana? Nurat, nakupenda sana mdogo wangu, sihitaji nikupoteze. Hebu tambua mimi na wewe ndo tuliobaki. Sijui kama unanielewa. Jana nilikupa kazi Nurat, imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Lakini kaka,
Nurat, nakupenda sana na sipendi nikuone hivyo ulivyo, kwa sababu huna sababu ya kuwa hivyo.
Mwanangu Nurat, kuna taarifa nimezisikia kwamba wewe unaenda kumhudumia huyo mgonjwa.
Ni kweli baba.
Imekuwaje wakati babu yake aliongea tena kwenye mhadhara wa Nzengo au wanakijiji kuwa yule mjukuu wake anagonjwa tena lile kubwa? Wewe unafikiri huo ugonjwa ni ugonjwa gani? Kwa tafsiri ya haraka ni ukimwi.
Baba, siku zote matatizo yanawakuta wanadamu babangu. Na kwa kuwa yeye amepata hayo maradhi, kwani mkimtenga ndio atapona? Hapana. Mimi nimejitoa tu kumsaidia kwa sababu yeye ni mwanadamu kama sisi. Na maradhi leo yapo kwake, kesho yanaweza kuwa kwangu, yanaweza kuwa pia kwa kakaangu. Je, na yeye watamtenga wanakijiji? Watatenga watu wangapi kwenye hichi kijiji? Ina maana kila yeyote atakayepata malazi pia atatengwa. Au kwa kuwa yeye katoka mjini, basi mjini ndo kuna malazi makubwa kuzidi hapa kijijini babangu. Na mimi ninachokifanya pale ni msaada tu babangu, sio kwamba kuna kitu kingine. Samahani kama nakuvunjia heshima. Samehe.
Wewe unakuwa na ujasiri gani na hali ya hiki kijiji kinafahamu kabisa kwamba yule ni mgonjwa?
Hujioni kama watu watakuelewa vibaya? Na mimi babako nitakuwa na utu gani kwa watu wakati napotoka kutembea au kutoka nje?
Babangu, ishi uhalisia wa maisha yako. Umenifundisha kuwa na moyo mzuri babangu. Nimeamua kulisimamia hili kwa sababu Mungu yupo pamoja na mimi na naamini atashinda. Kijana atapona, atarudi kwenye hali yake. Hata watu wote wakimkataa, kila mmoja akimtenga, mimi nitasimama. Nimeamua kumsimamia. Nibariki tu babangu.
Kumbuka nina watoto wawili tu, na ninyi wanangu ndio ninaowategemea. Ni mhimili mkubwa sana katika maisha yangu. Sipendi nipungukiwe na mtoto hata mmoja. Sasa kwa hali hii, kama itatokea umeambukizwa maradhi, mimi utantia katika shida kwenye maisha yangu.
Baba, sijui nikueleze vipi ili unielewe, lakini matatizo yanapokuja hayana kizuizi. Tatizo likiamua kuja, hata ukiwa umejifungia ndani, babangu, litakuja tu. Na ndivyo ulivyokuwa unaniambia tangu nikiwa mdogo. Tatizo likiamua kukufuata, hata uwe unalindwa na maaskari waje wenye silaha kali, litakufuata tu. Baba, hebu toeni baraka tumsaidie. Huenda hili ndio jaribio letu sisi. Huenda Mungu ana kitu amepanga tufanyie. Ni lazima tupite kwenye huu wakati ili tufikie alipopahitaji Mungu. Baba, kwa nini mnataka mnikatile? Kwa nini mnaogopa maneno ya watu? Na wenyewe pia wameumbwa na Mungu. Maneno yao yasitupe sisi kuvunjika mioyo kumsaidia yule kijana. Babangu, tafadhali baba, nakuomba.
Kama ni hivyo basi sawa, lakini jichunge.
Rafiki yangu, nasikia Nurati ndo anamhudumia yule mwanaume mwenye maukimwi.
Haswa shoga yangu, hata hujakosea. Yule ndo anayemhudumia, anayempikia, anamwibia chakula pale kwao. Nasikia hadi babake kashamkalisha kitako chini, anamwambia shoga yangu kaanza sui kujiriza, oh baba sui nini, kuna siku yataukuta wewe, hata kaka akimkuta unafikiri wanakijiji watasijui watakutenga sui nini, sio vizuri. Yaani unajua mimi kanikela. Mimi shoga yangu hadi hivi tunavyoongea hapa, nimetoka hadi nikaenda kwao shoga yangu nikamkalisha, nikamwambia shoga yangu, wewe ni shoga yangu, mimi sitaki nikuone unafanyaje unateketea. Kaninyari, kaninyea yule mtu. Unafikiri na hamu? Eti mimi niache. Wewe kama huwezi kumsaidia acha mimi. Mungu sijui kanipa sijui usika. Unajua nilichoka shoga yangu hata kumfuata. Nilichoka. Kwa ndo hivyo shoga yangu anamhudumia yule bwana. Sasa yani kama ulikuwa ujue yule bwana ni bwana wake.
Najua umenishangaza sana. Yaani bwana yake tena. Sina yeye sasa tayari ana maukimwi sasa. Kwenye kikao kabisa na yeye alikuwepo.
Ndo shangae.
Kwenye kikao aliongea kabisa yule ana ugonjwa likubwa, kwa hiyo hakusikia. Yaani wanaume wamo wengi humu kijijini. Kwa nini asichague limoja?
Ndo jiuliza sasa shoga yangu. Unajua nikianza kumfikiria, yani naona kama hajielewi. Kwenye mkutano alikuwepo na bado anafanya vitu vya ajabu. Yaani unajua ni yani nikimtathmini, yani unajua yani namtamani hata nimtapike. Yani kanikaa hapa. Unajua kanikaa hapa shoga yangu. Kanikaa hapa. Hey, yani namtamani yule mtu, yani hata nimkoe tu hapa atoke.
Kwa uliendako kabisa ukamwangalia kabisa anamhudumia kila kitu.
Hivi yani sio kumwangalia taarifa, yani mtaa mzima unajua. Wewe hivi wewe umeyasikia wapi kwanza hadi unaniuliza? Si umeyasikia mtaani huko?
Jamani, mtu yanaongea tu humu kijijini.
Ndio hivyo, sio anaongea. Ndio hivyo. Ndio ilivyo.
Yaani na mimi nafanya vipi? Yaani kila kitu hadi niende nikahakikishe.
Wanaume wote wa kwenye hiki kijiji shoga yangu. Amekosa hata mmoja au ndo kadata na mtu aliyotoka mjini. Au anadata labda analia limwili shoga yangu. Mimi unajua simuelewi. Yeye namuona kabisa anapotea. Basi najaribu kwamba wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu, tuongee basi, nikueleweshe, bado unanifoka kweli.
Unajua nikwambie shoga yangu kilichomshawishi Ile kutoka mjini tu alivyoona ametoka mjini ndio maana akakaa nalo.
Hey.
Yeah, yani
Sasa mjini shoga yangu anamletea magonjwa, sijui hata itakuweje.
ndo litakufa sasa lenyewe.
Tayari kasha nasa yule bibie na sisi tukaene mbali. Na wewe sasa ukijikuta kielele shoga yangu, nitakuchamba na wewe, usijue ukajifanya naye kigeugeu nikawakuta upo na wale tena.
Hilo nitampe mimi yeah.
Hey, shoga yangu nitakunyari na wewe.
Mimi hamuna maurafiki tena na yeye.
Yaani achana naye. Asitucheleweshe na muda wetu, eti tunamfuata tunamuelewesha, anajifanya eti yeye Mungu mama. Nilimchana makavu nikamwambia shoga yangu sijifanye Mungu mama hapa. Hauna umungu wowote.
Rafiki yangu Nurati. Yaani yule mkaka anayeumwa li ugonjwa la ukimwi kumbe ni mpenzi wako.
Kivipi unaongea hivyo?
Na maana wewe hujui unaniuliza tena kivipi?
Hem, kwanza tengua kauli yako. Yule kaka hana ukimwi. Wewe una ushahidi gani kama yule kaka ana ukimwi?
Kwana lina maukimwi tuliliona linakohoa kohoa mno kwenye kikao lile aliloita baba yake si babu yake. Yeah.
Nikwambie kitu rafiki yangu. Babu yake alisema kama mjukuu wangu ana magonjwa makubwa. Hakusema ana ukimwi. Sio, unanielewa? Hakuainisha kwamba huyu mtu ana kifua kikuu, huyu mtu ana ukimwi, huyu mtu ana korona. Hapana. Alisema ana magonjwa makubwa. Basi tusubiri. Tusubiri tupate uhakika kama huyu mtu kweli ana ukimwi au ana nini. Unanielewa? Alafu kitu kingine, kama kuna mtu kakwambia yule kaka sijui ni ana mahusiano na mimi, kawadanganyeni. Mimi yule kaka ni kama kakaangu na ninamsaidia tu kama kakaangu. Hakuna kitu kingine.
Kaka yako wapi bana? Rafiki yako Monta ameniambia hapa. Ni mtu wako kabisa mnajuana afu tena. Ngoja na kuacha uje ukue maukimwi na wewe. Oh, kwenye hili kijiji wewe ndo mwenye maupendo sana unamsaidia tu. Mbona wengine wote hatutaki hata tulione.
Unajua malazi kama malazi yanaweza yakamkuta mtu yoyote. Haijalishi ni mimi au ni nani. Halafu ukimwi pia ni ugonjwa kama magonjwa mengine. Umenielewa? Ila nyinyi mnataka kuukuza huu ugonjwa uonekane yani ni ugonjwa wa kitofauti sana hapa kijijini. Kwani unataka kuniambia kwenye hiki kijiji chote hakuna mwasilika? Hakuna mwasilika wa virusi vya ukimwi kwenye hiki kijiji? Yupo nadhani, na majibu unayokuwa yupo. Lakini basi huyu kwa kuwa katoka mjini na hamna ushahidi kwamba huyu mtu ana maradhi ya ukimwi, lakini tu nyinyi mnasambaza na ukimwi, mnamtenga. Sasa mnamtenga kwa sababu gani? Una sababu zipi za kuwa naye mbali? Hem, niambie, nitajie sababu moja au mbili za kumfanya yule kaka awe na wewe mbali.
Mimi sipendi bana kusaidia saidia mtu ambaye ana maukimwi afu ameyatoa mjini. Acha na sisi hatuambukize afu nilisaidie mimi hamuna. Maana lilipokuwa linakohoa pale, ya nilikuwa natamani niondoke kabisa mimi kabla ya kikao kuisha.
Ngoja nikwambie, pale kwenye kikao kweli kila mmoja alimkwaza. Hata mimi nilikuwa najisikia vibaya, nilikuwa naona kinyaa kwa sababu wakati anakohoa pale kuna vimelea vya mate vilikuwa vinatoka kwenye mdomo wake. Hiyo ni kweli ilimkwaza kila mtu, lakini isiwe sababu ya wewe kukaa mbali na mtu. Umenielewa? Isiwe sababu ya wewe kumtenga kaka wa watu. Kaja hapa kwa babu yake, lengo lake kuu pengine ameona ni msaada mkubwa ambao atawahi kuupata, lakini anakuja mnatambulishwa. Hivi babu yake angekuwa anahitaji labda kuharibu kijiji hiki chote, angewaambia nyinyi yule kijana ana malazi?
Mimi hamuna bana. Oh, ya juu haya magonjwa bana, anapokohoa kohoa hivyo unakuwa karibu naye, unaugua na wewe. Uwe makini na wewe sasa. Yeah.
Sawa, nimekuelewa, mimi nitakuwa makini.
Mambo Nurati.
Poa, vipi?
Safi, habari za huko?
Nzuri.
Nashukuru tumeonana. Unaenda wapi?
Nyumbani.
Nakuomba uje nyumbani kwangu na mazungumzo na wewe.
Kama nitapata muda nitakuja.
Kwa nini?
Hayo mazungumzo hapa tuliko tumesimama tunazungumza. Zungumza na kusikiliza.
Mimi ningetaka tuzungumzie hapa. Ungezungumza lakini nakuomba uje kwangu.
Unajua niko busy sana. Si unajua sasa hivi mimi na mgonjwa. Alafu na kijiji kizima kinajua kama mimi na mgonjwa na namjali mgonjwa. Sasa nitapata wapi huo muda wa kumwacha mgonjwa afu nije kwako?
Mbona unaonekana kama umekasirika sana, unanikasirikia, unanichukia nini? Au mimi unaniona kama wale wale?
Ndivyo nilivyo tu, kawaida yangu. Maana kwa vitu ambavyo tayari mnavyovifanya, haina budi mimi kuwa hivi nilivyo. Kama nitapata muda nitakuja. Lakini pia Usinitegemee sana kivile. Maana sasa hivi mimi sina muda wa kutoka kwenda kwa mtu afu nikamwacha mgonjwa peke yake. Si unajua? Lazima niwe busy na mgonjwa, na ninavyoendelea kuongea na wewe kule mgonjwa yuko peke yake, hana mtu wa kumjali. Naomba nimwahi.
Sawa, naomba ujitahidi, nakutegemea sana. Shoga yangu, kwanza nakupongeza sana kwa ujasiri ulionao kwa mambo unayoyafanya.
Asante.
Unajua wanakijiji wameongea sana na wanazungumza hadi sasa hivi. Na mimi natamani niwe kama wewe, lakini nashindwa kwa sababu mambo yanayokupata naweza yakanipata mimi. Ndio maana nakwambia hivi, nakushauri wewe kama rafiki yangu, mdogo wangu, jitahidi, usikate tamaa. Yale ni maneno na maneno yanakuja kwa mtu, haendi kwenye mti. Lazima kwenye mafanikio kuwe na dukuduku. Umenielewa? Jitahidi. Yule ni mgonjwa wa muda, sio kwamba ni wa milele. Watu wanaugua. Mtu anapumulia kwenye mashine, analia kwenye mlija. Yule anaweza kupumua na kunywa maji anaweza. Usikate tamaa. Muda si mrefu yule ataamka, atapata nguvu mwenyewe, ataweza kutembea.
Sikutarajia kabisa kama utakuwa bega kwa bega na mimi. Sikutarajia kama utaniunga mkono kwa mambo ambayo mimi nayafanya. Kwa maana mimi ninachokifanya unajua ni wema, sio ubaya.
Kweli.
Ninachokifanya mimi ni msaada, yani ni sadaka ile.
Ni kweli.
Siibi cha mtu, sifanyi kosa lolote kwa mtu, sijamtusi mtu mimi, sijamdhulumu mtu kitu chake. Lakini wanakijiji wananitenga, mpaka viongozi wa hiki kijiji wananitenga, mpaka familia yangu mimi inanitenga, eti tu kwa sababu mimi natoa msaada. Yeyote anaweza kupata matatizo kama ulivyosema.
Kweli.
Na je, yeye atasaidiwa na nani? Ni sisi wenyewe, ni lazima tumsaidie. Rafiki yangu, nashukuru sana kwa kuwa na mimi. Natamani marafiki zangu wote wangekuwa kama wewe.
Wala usijali. Kijiji kizima kikutenga, hakuna mtu ambaye atakosekana wa kusaidia wala kufariji.
Kweli nimeamini kabisa kabisa, nimeamini.
Mimi niko upande wako. Tena kuhusu kwenye chakula. Njoo na nyatia taratibu we. Utakuta chakula nishatunza kitambo tu.
Basi mimi nilikuwa na ombi moja.
Mambo gani?
Mimi nilikuwa naomba kuhusu chakula iko tuanze sasa hivi.
Usiwaze kuhusu hicho tena.
Kweli?
Hey.
Basi. Jitahidi umalize. Kunywa tena. Inatosha hata hiyo. Ikapi. Yaani kati siku ambazo nimeanza kukuuguza, leo umenipa moyo sana. Yaani leo umenipa moyo isivyo kawaida. Kwa maana leo umemaliza chakula chote. Na ukiendelea hivi utaanza kutembea mwenyewe peke yako.
Dadangu, wewe ni mmoja kati ya wanakijiji wenye roho nzuri sana. Dadangu, kwani unaitwa nani?
Naitwa Nurati. Kwa nini umeniuliza? Basi. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Nedi.
Nedi. Sawa.
Nurati, kama wanakijiji wote wamenitenga, naniona mimi sifai.
Sistahili kuwepo kwenye hii jamii, lakini wewe umekuja kunisaidia mimi. Kwani ogopi kama nitakuambukiza maradhi?
Nedi, huu sio wakati wa kuwaza wanakijiji wamekutenga, sijui utaniambukiza maradhi. Huu sio wakati wa kufikiria vitu hivyo. Kitu kingine ni kwamba sasa hivi mi naona wakati sahihi ni wa wewe kufurahi na kumshukuru Mungu kwa maana amekupa nafasi nyingine tena ya kuendelea kupata uafadhali na kuendelea kuishi. Alafu kwani Nedi, wewe unasumbuliwa na maradhi gani yani ambayo wewe unahofia unaweza ukaniambukiza mimi?
Nurati, nakupongeza sana, umekuwa ni mwanamke wa kujitoa sana, lakini usipoteze muda wako kwangu, usitumie muda wako kunijali mimi. Najua jamii jinsi inavyokuchukulia. Mimi ni wakufa, mimi ni wakufa Nurati,
Usiseme hivyo.
niache. Mimi ni wakufa tu.
Nedi, sio kila mtu anayeugua ni lazima afe. Sio kila mtu anayepitia changamoto ni lazima akate tamaa. Nishapitia changamoto nyingi sana. Nishapitia changamoto za kukatisha tamaa. Kuna wakati nilitamani nimwambie Mungu, simamisha dunia mimi nishuke. Nakumbuka mamangu aliniambia, mwanangu, leo mimi nipo, kesho sipo. Ishi na watu vizuri. Leo mimi nipo na kulea, kesho mimi sipo, mtoto wangu. Cha kukusihi, usichoke kutenda mema. Kwani umeniacha nikiwa mdogo hivi mimi mama? Kwa nini usingengoja mimi nikakua? Kwa nini usingengoja mimi mama nikaijua dunia mama? Kwa nini vyote hivi navipitia mimi tu? Kwa nini hakuna anayenisimamia hata mmoja? Kwa nini? Kwa nini ni kwangu tu? Kwa nini changamoto hizi zinanifuata mimi? Kwa nini niwe mimi? Nilitamani kumfufua Hatua nikaona dunia yote hainisamii mimi. Nilitamani nikate tamaa nife, lakini bado Mungu aliniambia unastahili kuishi. Mungu aliniambia bado unastahili kuwa mwanadamu, unastahili kuwa hai. Kaka Nedi, usije ukakata tamaa katika maisha yako. Mungu aliniambia wewe unastahili kupitia changamoto hizi. Pengine ilistahili mimi nilie ili wengine wafurahi. Ilistahili mimi niumie ili wengine wafanikiwe. Pengine nilistahili hivyo. Usije ukakata tamaa katika maisha yako. Usikate tamaa.
Nurati, hapana, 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 niache nife. Nurati, kwa wema unaonitendea sina cha kukulipa. Mimi ni wakufa, unataka nife na deni eh? Niache.
Yaani siwezi kukuacha. Siwezi kukuacha mimi. Tazama wanakijiji wote wamekutenga. Eh? Tazama hata babu yako hayupo. Na kuacha katika hali hii, mazingira yapi na kuacha nayo? Eh? Unataka ufe? Siwezi. Siwezi. Nimeambiwa nikusaidie mimi, siwezi. Napitia changamoto nyingi kwa ajili yako. Umefikia hatua leo unazungumza nikuache. Kwa nini? Basi. Basi inatosha.
Mwanangu,
Naam baba.
unajua kwa mzee Maliganya kuna kijana aliyekuja pale, babu yake alitamka kwamba ni mgonjwa, anaumwa gonjwa kuu.
Ndio. Ugonjwa gani huu mkubwa? Siuelewi.
Gonjwa kuu kwa haraka, kwa tafsiri ya haraka, yawezekana ni ukimwi.
Kwa babu yake ndo katamka yule jamaa naumwa ukimwi.
Hakulitamka waziwazi babu yake kwamba ni gonjwa gani.
Kwa hiyo hapa kijijini baba, sasa tumepata malazi sasa. Kama yule jamaa anaumwa ukimwi, hiki kijiji kitasalimika kweli? Uone kwamba anataka kuleta shida hapa kijijini kwetu.
Ungenielewa nilivyosema ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu yeye kule alipouguliwa yawezekana hakuwa na msaada wowote, ila baada ya kuwa amebanwa na huo ugonjwa akaamua akimbilie kwa babu yake ambaye anaweza akamsaidia akapata tiba kwa haraka. Kwa hiyo basi, kwa vile we ni kijana, unaweza ukatembelea yako ukaenda kushuhudia kwamba yule kijana anaumwa gonjwa gani, kwa sababu babu yake alilisema hilo. Unaweza ukapata ushuhuda kamili ya kwamba anaumwa gonjwa gani, wa kawaida au ukimwi.
Mzee, nikuulize, huko alikotoka hakuna sehemu za tiba mpaka aje hapa kijijini kwetu ndo apate tiba mzee? Hiyo ni hatari mzee, hatari kweli hiyo. Tena tumepata hatari kubwa, tunaisha. Mimi nitaenda kumshuhudia yule jamaa, nitapita hata kwa mbali tu nimuone tu, ili wasije wakashtuka kwamba tunamchunguza chunguza, tunamwangalia angalia. Hilo nitalifanya mzee.
Mdogo wangu wapi tena?
Kaka, naelekea kwa Nedi.
Nedi. Nedi ni nani?
Ni yule mkaka ambaye anahitaji msaada.
Kwa hiyo sasa hivi kumekuwa na urazima sana, si ndio? Maana nakuona kila siku ni wewe tu, ili hali ulidai kwamba mpo wengi. Kwa nini wewe tu?
Kaka, sisi waga tuna zamu. Na leo ni zamu yangu.
Naweza nikakufanya ukasitisha hiyo huduma
Kwa nini kaka?
kwa sababu mimi ni kaka yako. Maana sina sababu yeyote ambayo itakuwa na mashiko kwako. Nimeona ni bora nitumie cheo cha ukaka kukutaka au kukuomba. Unajua Nolati, mdogo wangu, haya mambo yanawaharibieni maisha yenu ya baadaye, iwe wewe au hao wengine ambao mimi siwafahamu. Wote mlipaswa kusitisha hii huduma ambayo mnaifanya sasa hivi. Je, unaweza kusitisha hiyo huduma?
Kaka, tutaongea.
Nulati, hivi unajua kusimama kwangu hapa na wewe ni heshima tu ambayo bado imetawala katikati yetu. Lakini naomba nikwambie, kwa vitendo unavyoendelea kuvifanya, sio kwamba mimi sioni, na nimekuwa nikikuonya mara kadhaa sana kuhusiana na upuuzi unaofanya, lakini naona kama vile unataka kunichukulia kama mwenda wazimu mwenzio. Lakini kifupi nakuchukia sana. Sikuchukii wewe kama wewe, ila nachukia na upumbavu wako unaendelea kufanya. Nulati, mdogo wangu, nakupenda sana. Hivi unaweza ukaniambia ni huruma gani ambayo umejaliwa wewe kuwapita binadamu wote katika kijiji chetu hiki? Huyo mtu unaendelea kumuonyesha wema ambao unaofanya wewe, ametengwa na kila mmoja. Wewe unajua anaumwa nini yule? Hebu tambua kwamba wewe umelelewa katika maadili mazuri kabisa. Mimi na baba tumejitahidi kukulea mpaka leo hii umefikia hapo. Tangu mama amefariki, umekuwa ni binti ambaye mimi najivunia mtaani. Leo unakuja kutudhalilisha kwenye kitu ambacho hakipo. Basi chukua hizo huduma wapelekee watoto yatima huko. Chukua hizo huduma wapelekee watu ambao hawajiwezi huko mtaani. Leo unachukua chakula ambacho hujui kimetoka wapi, unaenda kumsaidia huyo mpuzi. Yaani mtu katoka huko alikotoka na maradhi ambayo hatujui kayapata kwa staili gani. Leo unakuja kuunga wewe, unajua sana kuhudumia, si ndio? Hebu acha kujifanya kwamba wewe ni mshumaa ambaye unaweza kuwamulikia watu hali ya kuwa unateketea. Naomba nikwambie kitu kimoja ambacho hujui. Katika ulimwengu huu ukijifanya ni mwema sana, siku moja unaweza ukajikuta wema wako unakuponza. Kwa sababu hata maandiko yameandikwa, wema ukisizidi uwezo. Mdogo wangu, huna ambacho unaweza ukamsaidia yule mtu. Yule ni mfu aliye hai sasa. Pengine tukawa tunatazamia sekunde, dakika, saa moja au siku moja tumpoteze duniani. Kwa wema wote huu unaofanya, unategemea atakulipa nini yule, ili hali ni mfu aliye hai?
Nurati, naongea kwa uchungu na kuhurumia sana mdogo wangu. Leo hii kijiji kizima hiki kinatambua kwamba wewe kila siku unakwenda kumhudumia mtu ambaye hajulikani katoka wapi na maradhi yake. Hebu niambie mdogo wangu, ni vipi kama atatokea mchumba akakuhitaji wewe, alafu akaja kusikia kwamba wewe kila leo unaenda kumhudumia mtu ambaye hujui katoka wapi na anasumbuliwa na maradhi gani? Unatutia katika taswira gani kwenye kijiji hiki? Nurati mdogo wangu, nakupenda sana, tena zaidi ya sana. Na hisi hapa utahisi kama nakuchukia au nakutukana ama nakunyanyapaa. Nanyanyapaa tabia zako. Naomba nikwambie kitu. Mambo mengi nimeyashuhudia kwa macho yangu. Sasa leo nataka nikwambie kwa mara ya mwisho, hutosikia kinywa changu hiki kikitamka neno hili. Iwe mwanzo na mwisho. Kama chembechembe za akili yako zinakufikirisha kwamba chakula tunachokipata humu ndani anatafuta baba, unajidanganya. Hicho chakula natafuta mimi. Hivyo basi sitorudia. Nasema sitorudia.
Mwanangu, kutokana na msaada unaotoa kwa huyo kijana hapa kijijini imekuwa ni gumzo. Hilo jambo linanitia wakati mgumu sana, kutokana na kwamba kijiji kinaelewa matatizo ya huyo kijana, we mwenyewe unajua tatizo la huyo kijana, lakini sasa mimi nashindwa hata kutoka mbele za watu wanavyonizungumza, nashindwa nifanye nini? Mwanangu, hebu lifikirie ili uweze kuninusuru katika aibu za macho ya watu.
Baba, kosa langu mimi ni nini? Kuchukua chakula kwenda kumsaidia yule mtu ndio kosa? Kosa langu mimi kwako liko wapi babangu? Unaniambia mimi nakuaibisha. Mimi nakuaibisha kwa kitu gani baba? Kumsaidia yule kijana ndio iwe chanzo cha wewe kuniambia mimi nakuaibisha? Kutenda wema ambao mmenifundisha wewe na mama yangu leo ndio chanzo cha wewe kuniambia mimi nakuaibisha baba? Chakula ni sadaka tu babangu. Chakula ni kitu cha kawaida tu kumpa mwanadamu. Watu wengine wanatupa chakula, watu wengine wanakimwaga chakula baba. Sijawahi mimi kufanya kosa la kukulaza na njaa babangu mpaka useme hivyo. Sijawahi kutukana mimi babangu. Sijawahi mimi kukuvunjia heshima yoyote babangu mimi. Hata msibani baba, watu wanatoa sadaka ya chakula. Yeyote anaweza kualika sherehe yake lazima atoe chakula. Chakula ni sadaka tu babangu. Chakula ni sadaka ambayo inatolewa sehemu yoyote yenye mkusanyiko wa watu. Lakini sijui wewe kitu hiki unakichukulia vipi babangu? Nyinyi ndio mlinifundisha mimi niwe hivi baba. Na mimi ninachokifanya ni kupita mle mle mlinifundisha nyinyi kwenye misingi ya sadaka baba. Kuna wakati najutia kwa nini mimi, kama hamkutaka mimi niwe hivi, kwa nini mlinifundisha niwe hivi? Mtetezi wangu mimi ni nani sasa? Mtetezi wangu nini maana ya baba? Wewe unaishi kwa kumwogopa mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Unauficha wema wako eti tu kwa kuwa wanakijiji wote wanahitaji wewe uwe mbali. Unadhani utazikwa nao? Unadhani dhambi zako watakubebea? Baba, Kwa nini mlinilea katika malezi haya? Nataka mimi niwe katili baba? Nahitaji uletewe kesi ya mimi nimefanya mambo ya ajabu. Kama sio, kwa nini unapingana na mimi? Kwa nini unataka mimi niamue maamuzi magumu? Baba, wewe ndio mtetezi wangu uliyebaki. Wewe ndio mtu ambaye unaweza kusimama na mimi kwa wakati huu baba. Baba, wewe ndio mtu ambaye unaweza kunisimamia kwa sasa hivi nilivyo. Kwa nini unanifanya nijute mimi baba yangu? Kwa nini unanifanya mimi nimkumbuke mama baba? Mama aliniambia mimi nisije kumdhalilisha kwenye ukuaji wangu. Mama aliniambia mimi niwe mtoto mwema baba. Nakumbuka vyote. Kwa nini hukuwahi kumkataza? Na kwa nini ulimuunga mkono kwa kile alichonifundisha mimi? Kwa nini? Kwa nini baba? Kwa nini mimi uliniacha hivi baba yangu? Hanisikilizi mimi jamani. Mama, si bora ungekuja ukasimama na mimi mama. Mama, au ni bora uje unichukue mimi mama yangu. Njoo mama unichukue tupumzike wote mama. Mama ulionifundisha mimi leo unanitesa mimi. Unanitesa mama yangu. Naomba tayari zipasuke nije huko uliko mama. Basi hayo ulinipa hayo mama, fungua basi ulipo nije mimi mama, unifundishe upya malezi. Mama amka mimi uje unifunde upya mama yangu, nimechoka. Nimechoka mwanao mama. Mungu. Mungu mwamshe mama yangu basi. Kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu niache mimi nipitie nyakati hizi? Kwa nini Mungu ruhusu mimi nihangaike kiasi hiki Mungu wangu? Hivi Mungu upo kweli? Mungu upo, unaniona? Au pengine mimi sio chaguo la hii familia jamani. Kumbe mimi nilikuwa ni chaguo la mama yangu peke yake. Mama nakuja huko uliko mimi. Mama zungumza na mimi mama, kosa langu liko wapi? Nimekosea nini? Sijawahi kuiba. Sijawahi kumdhulumu mtu mimi. Nafanya kwa manufaa ya familia yangu kama mama yangu ulivyonifundisha. Lakini leo mimi natengwa na wanakijiji wote. Nasema mimi peke yako mama ulikuwa unanisimamia mimi mama. Uko wapi mama yangu? Uko wapi mtetezi wangu mimi? Mungu mrudishe mama yangu anitetee mimi.
Nurat, unapata ujasiri gani wa kukaa na mtu ambaye ametengwa kwenye hiki kijiji? Kijiji kizima kinajua wewe una mahusiano ya kimapenzi na yule mgonjwa wa ukimwi, ambalo ni jambo baya sana hapa kijijini. Unajipalia moto mbaya kutokana na matendo unayoyafanya na yule mgonjwa wa ukimwi. Unamlisha hadharani vyakula, nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Kwa kweli Nurat, yani kijiji chote kinakuona wewe ni mtu wa ajabu, ni mtu ambaye haustahili kukaa na jamii hapa. Mimi ninachotaka kukushauri, kaa mbali sana na yule jamaa, la sivyo hatutaongea na wewe tena na tutakutenga. Na umesha kuongelea vibaya sana kijiji chote. Ninachokushauri kama ndugu yangu ambaye tumezoeana, familia yako naifahamu, baba yako namjua, wewe nakufahamu, epukana naye.
Epukana naye kabisa na kukanya tena kama kaka yako, epukana naye tena, uache. Kama unanisikia, uache. Nimemaliza.
Mjukuu wangu,
Babu.
habari za hapa nyumbani?
Nzuri babu.
Babu, tangu niondoke nadhani nimemaliza muda mrefu, kama wiki 3 hizi sipo hapa nyumbani. Sasa nataka nijue tangu nikuache kuna lipi labda lililotokea hapa nyumbani?
Yaani kikweli babu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hizi wiki 3 ambazo umeniacha hapa toka umesafiri mpaka hivi leo umerudi. Kuna mambo mengi yametokea kwenye hiki kijiji, lakini kuna binti mmoja tu aliyejitokeza kwa lengo la kunisaidia mimi. Amenilisha, amenivisha.
Huyo binti anaitwa nani?
Nurati Samson.
Mzee wangu,
Ipi mzee mwenzangu?
kwanza nakuita baba kwa ajili ya huyu kijana. Sasa hawa unaowaona hawa wameridhiana.
Kuridhiana ndio nini?
Kuridhiana yaani wamekubaliana wao wawili kuoana.
Itakuwaje amuoe binti yangu ni mgonjwa?
Umeuliza swali zuri ambalo ni la kupenda kujua. Huyu kijana sio mgonjwa. Mjukuu wangu alipokuja alisema anakuja kutafuta mwanamke. Nikamwambia kitu kimoja kwamba unataka upate mwanamke aliye bora. Nikalitamka kama mimi nitakupa mbinu ya kumpata mwanamke aliye bora. Ile ilikuwa siri yangu ya ndani ya kumpata sasa mwanamke aliye bora, na ndio maana mlikusanyika mpaka kwangu, nikawatangazia na mkalielewa wote. Na kupitia mbinu yangu kweli tumempata mwanamke aliye bora. Ilikuwa hivi.
Kiukweli mimi nashukuru sana kwa kukuta babu yangu ni mzima.
Ndio. Umenikuta nipo mzima. Ulikuwa unadhania kwamba utanikuta nimekufa? Bado niko mzima babu yangu. Jisikie huru kabisa.
Sawa kabisa.
Bado nakula miaka yangu.
Wakati tunaianza safari nikaanza kusema kama nitamkuta ni mzima, basi ni wakati wa kuanza kugamba na kujitamba, kwa sababu ni wakati sasa wa mimi kupata ulisi wangu wote, mashamba yote nitachukua. Nikirudi mjini niko safi.
Babu, tafuteni vya kwenu na nyinyi. Unategemea mpaka nife mlisi?
Ni kweli babu, lakini unadhani kama nisipokutania wewe nikamtanie nani?
Wakati mimi najua wewe ndo mzazi wangu, ndio baba yangu, ndio mama yangu, ndo babu yangu, ndo kila kitu kwa sasa hivi.
Hivi babu, umeoa?
Yaani babu, kilichonitoa mjini na kuja hapa ndilo hili swala la kuja kutafuta mke. Nikasema hapana, hebu ngoja nirudi kijijini nikamshirikishe babu yangu. Ninajua nikiwa na babu hatuwezi tukakosa mwanamke bora anayestahili kwenda kuishi pamoja na mimi kule mjini. Ndio maana nikasema acha nirudi nyumbani nikapate na baraka za babu kule, najua nitapata mwanamke ambaye anastahili.
Hivi wewe mjukuu wangu, siku zote huku unatembea unatembea, umekosa wanawake kule mpaka uje utafutie huku babu.
Siwezi kupata mwanamke tofauti na kurudi nyumbani. Wapo wanawake wengi sana huko mjini, wazuri, wanene, wembamba, weupe, wenye kila sifa. Lakini nikasema mjini hapana. Nikasema hebu ngoja nirudi kwa babu, kwa sababu najua babu ni mtu wa busara. Nikienda kupata baraka zake, nikapata mwanamke kwenye kijiji nilichozaliwa mimi, naamini utakwenda kuishi maisha mazuri sana.
Kwanza tumshukuru Mungu.
Amina.
Babu, kwanza umefanya jambo la busara la kurudi mpaka nyumbani kuja kuonana na babu yako ili umwambie mawili matatu, aona anakuambiaje. Babu, kuna mbinu ambayo nitakutengenezea ya kupata, sijui utaiweza.
Mbinu?
Hey,
Mbinu ya aina gani hiyo babu unataka kunipa?
si upo hapa? Tafuta kwanza we mwenyewe, ukishindwa nishirikishe, si babu yako umenikuta nipo mzima eh?
Basi sawa babu, mimi nimekuelewa. Ninapokuwa na wewe sioni kama kuna jambo linashindikana.
Haya babu, jipumzishe.
Babu,
Babu,
unajua kiukweli toka nimeanza kumtafuta mwanamke wa kuoa, binafsi naona kama vile muda unazidi kwenda tu, na huyo mwanamke ninayemhitaji simpati. Naomba nikuombe kitu kimoja. Siku ile tumekaa pale, kuna mbinu uliniambia utanipa ili niweze kuitumia kumpata mke bora. Unaweza ukaniambia hiyo mbinu ni ipi ili niweze kuitumia?
mjukuu wangu, umetafuta kabisa umeshindwa.
Yaani kiukweli, kama ningelikuwa nimempata mwanamke ninayestahili kuishi naye, anastahili kuwa mke bora, sidhani kama hili babu ningekuambia hivi. Zaidi ningeweza kuomba baraka zako ili nirudi naye mjini. Sijampata.
Mjukuu wangu, nakupenda sana. Mbinu ambayo nilikuambia kwamba nitakupa mbinu ya maradhi.
Marazi?
Maradhi haya ya kidunia haya.
Kama utanipa marazi, hauoni ndio utazidi kuniharibia zaidi na wala sio kunitengenezea kupata mwanamke?
Nisikilize vizuri babu. Najua wazi hapo ndipo naenda kumpata mwanamke aliye bora zaidi. Ilikuwa ni mbinu tu mzee, ili apate mwanamke aliye bora, na ndio tukampata huyu binti yako,
Na kama uliweza kutumia mbinu ya kudanganya kwamba huyu ni mgonjwa, nitakuaminije? Je, na sasa kama ikiwa unatumia mbinu ya kunidanganya kwamba huyu ni mzima na kumbe ni mgonjwa, ili umpate kwa urahisi mwanangu?
kwa kuwa yupo hapa na utaupata ushahidi wa kweli, ili utoke na wewe umeridhika kwamba iko hivi.
Mzee wangu pamoja na babu. Cha kwanza babu, mimi nikupongeze sana kwa kuwa na mbinu nzuri ambazo zimenifanya mimi kuweza kumpata Nurati. Mzee wangu, cha kwanza naomba nitangulize radhi sana kwako pamoja na kwa Nurati. Njia ambayo tumeitumia kwa ajili ya kuweza kumpata binti yako ilikuwa ni njia ambayo sio rafiki sana.
Lakini hii yote tulifanya hivi kwa lengo tu la kuweza kumtafuta mwanamke aliye tayari kuishi na mimi katika shida na raha. Ndio maana babu akaweza kunipatia njia hii nikaweza kuitumia. Lakini tu nikuambie kitu kimoja, mimi ni mzima kabisa wa afya. Sina maradhi aina yoyote ile ambayo yanaweza kunisumbua mimi. Na bahati nzuri pia niliweza kuambatana na Nurati mpaka zahanati na kwenda kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi ili aweze kujiridhisha na yeye kama mimi ni mzima au la. Bahati nzuri majibu yalikuja nikiwa niko salama. Ndio maana Nurati leo nipo naye hapa na yupo tayari kuwa mke wangu. Hata hivyo haikutosha, nikaamua kuchukua kipimo mimi mwenyewe ili nije kuwadhibitishia watu wote wanaoamini kwamba mimi ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na nipo nacho hapa, takupatia uweze kujiridhisha mzee wangu. Na yeye ndio kwa matokeo ya kipimo ambacho nilichokuja kujipima. Mimi ni mzima kabisa, sina maambukizi aina yoyote na damu yangu iko safi. Na hata kama utataka tuondoke mimi, wewe pamoja na babu na binti yako kwa ujumla, ili twende tukajiridhishe, mimi niko tayari. Sawa tu.
Binti yangu, kwa haya yanayozungumza uko radhi?
Be. Ndio baba.
Basi kwa vile amekubali ni jambo jema. Mila na desturi zifuatwe.
Asante sana babu.
Haya, asante.
Nurati, mimi nisema asante sana kwa kuweza kuwa shujaa wa matendo kwa ujumla, kwa kuweza kujitokeza kuwa mke wangu. Nikuahidi tu nitakupenda leo, kesho na hata milele, kwa sababu wewe ndio unaonekana kuwa ni mwanamke bora sana. I love you.